Naam, hali gani? Sina shaka hujambo, nikukaribishe tena katika Ijumaa iliyokuwa nzuri tulivu kabisa hapa viwanjani. Kuanzia hivi sasa saa 3 ya asubuhi tunakuwa na wewe mpaka pale saa 6 za mchana, lakini kubwa zaidi ni kuangazia yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Yako mengi sana ambayo tunayo, ikiwa ni pamoja na ligi kuu ya NBC ikiwa imeendelea kushika kasi hapo jana. Siku zote wanasema mchezo wa mpira wa miguu uheshimiwe. Na NBC imekuwa ni miongoni mwa ligi bora sana, namba 6 barani Afrika, na hiyo imedhihirika kwa sababu alama tatu zimekuwa ni muhimu kwa kila timu 16 ambazo zinashiriki. Hivyo matokeo mengine ambayo yanatokea ndio ya mpira ambayo yanatokea ndani ya viwanja vya michezo. Ulama Eid Salum niko hapa, Rashid Hamis pamoja na Michael Hyera katika yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kumbuka tukimaliza saa 6 kipindi chetu cha Viwanjani, mambo ya kufinya tena Michael Hyera, ndio?
Maisha yako ya tabu kijana.
Wewe Michael Hyera kaka.
Ah, nimesema tu. Mimi sio Michael Hyera.
Tulia sasa, zamu yako bado.
Samaleko.
Mkono umefanyaje? Umesalimiaje mkono?
Samaleko.
Leo.
Zamu yako bado.
Au kuna baya? Ah, tukusalimia.
Tulia basi.
Samaleko.
Vipi bwana?
Hyera vipi?
Sema jamaa huyu.
Si bado hapo? Bado hapo.
Hiyo Rashidi simuulize, sababu jana baada ya pale Rashidi alichukua taarifa zinazofuata baada ya lile tukio.
Kwa kuwa mimi nafanya kazi bodi ya ligi.
Baada
Baada ya pale, yani baada ya mimi kumaliza taarifa yangu pale nilipoishia.
asubuhi, ile asubuhi tulipokutana.
Kunakoendelea mwanangu hapana.
Wapi hapo?
Rashid.
Yaani mimi kuna kuendelea wapi?
Kuanzia pale sasa nilipoishia mimi.
Samaleko.
Inawezekana uko kweli. Inawezekana Hyera niko sawa. Chini mambo yanaenda vizuri.
Ah, mambo yanakwenda vizuri alhamdulillah. Aljuma Karim, watu wote. Bwana ba moja kati ya mimi Ijumaa inakuwa siku nzuri sana kwangu.
Jana uliangalia UEFA?
Jana Europa.
Europa.
Europa, yes.
Europa nimetazama kwa uchache.
Umetazama baadhi au zote?
Chache sana.
Chache. Matokeo yalikuwa vile ambavyo ulivyotarajia ama mengine yamekustaajabisha kidogo?
Mengi yamekuwa kama nilivyokuwa natarajia.
Mengi yake. Okay. Sawa.
Unasemaje?
Sijapenda tu United kushinda, si unajua?
Jana ameshinda United eh?
Sijapenda tu. Yaani sijapenda tu.
Hujapenda? Dhidi ya PAOK, si ndio?
Ndio sijapenda hata ningecheza na nani. Yaani sijapenda tu.
Hujapenda. Chamazi ulienda?
Ani kwa zangu ni kideo.
Hivyo unajua dhambi zako hata shetani anakuambia hajakuagiza.
Ulikuwa? Ulikuwepo wapi jana?
Anashangaa.
Yaani sawa jamani, huyu mimi sijakuagiza.
Jana nilikuwa yule hivi.
Kweli tulikuwa wote live, yes.
Yeah.
Jana nilikuwa yule hivi.
Tulikuwa wote live.
Yeye utatumia miaka mingi kunenepa.
Tabora United imepata ushindi wake wa mabao 3-1 dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga jana Alhamisi jioni kwenye uwanja ule wa Azam Complex Chamazi. Hicho kinakuwa kipigo cha pili mfululizo kwa Yanga katika ligi kuu baada ya weekend iliyopita kupokea kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Azam FC hapo hapo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Offen Chikola, mchezaji wa zamani wa Geita Gold, alifunga magoli mawili katika kipindi cha kwanza kabla Nelson Lukandamila kukamilisha karamu hiyo ya magoli kwa Tabora United katika kipindi cha pili. Goli pekee la kufutia machozi kwa Yanga lilifungwa na Clement Mzize katika dakika za nyongeza, wakati Stefan Kiazizi akishuhudia mkwaju wake wa penalti ukidakwa mwisho mwa kipindi cha kwanza na mlinda mlango Hussein Masalanga. Ushindi huo umeimarisha Tabora United katika nafasi ya sita ikiwa na alama 17 sawa na Fountain Gate iliyopo nafasi ya 5. Yanga inasalia katika nafasi ya pili ikiwa na alama zake 24, moja nyuma ya vinara Simba Sports Club. Tukatazame kwa uchache yaliyojiri katika mchezo huo wa jana kati ya Yanga dhidi ya Tabora United.
Hussein Masalanga, Andy Bikoko, Chigozi anaondoka na mali. Emmanuel Chigozi, muosha huoshwa, amefinywa na amepita Pacome Zouzoua. Makambo, Chigozi Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepitisha mali kwa Offen Chikola. Zipo nyakati ambazo walio wengi wananyamaza na wachache wanapiga kelele zikasikika mbali.
Anaunyamazisha umati wa wananchi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wachache wanacheka na wengi wananuna. Djigui Diarra kwa mara ya pili mfululizo clean sheet inayotambawa. Ni Tabora United ndio ambao wanatangulia kuzichekesha nyavu za Young Africans. Pasi ya Yacouba Songne, ulikaa mguu wake wa kulia, akasema hapana, huu mguu wa kushoto ndio una nguvu, akaiweka upande wake wa kushoto, akaificha mahala ambapo password zake zilikuwa ni ngumu kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Offen Chikola aliyefanya haya akiwa na Geita Gold anayatenda.
Goli la kwanza kwa Tabora.
Maxi kwa Pedro Pacome Zouzoua, mkwaju wa penalty, amechezewa ndivyo sivyo Pedro Pacome Zouzoua. Yale madhambi waliocheza Tabora United yote yalikuwa nje ya eneo la hatari, lakini haya ambayo wanayofanya ndani ya penalty area yanawagharimu. Andy Bikoko aliukuta mwili wa Pacome Zouzoua, mwili ambao baada ya kukumbwa ukaenda chini na mpira ukiwa mbele. Mwamuzi Nasoro Mwinchui hajapepesa wala hajamumunya maneno, anaashiria ni mkwaju wa penalty kwa faida ya wananchi Young Africans. Nani anachukua dhamana hii zaidi ya Stefan Aziz Ki? Mbele yake ni Hussein Masalanga. Aziz Ki anaunyaka Hussein Masalanga. Hakuna paracetamol wala azuma ambayo inaweza ikatibu sikio la kufa. Djigui Diarra akishuhudia Hussein Masalanga akifanya yale ambayo amekuwa akiyafanya bora mara zote. Yacouba Songne, Chikola kwa mara nyingine tena, Offen Chikola, palipo na kidonda kibichi panawekwa pilipili. Wananchi Young Africans wananawa uso kwa maji ya chumvi. Mudathir Yahya basi hajui pozi la kuweka. Tabora United wamejua ziliko password za Djigui Diarra screen protector. Kwa mara ya kwanza msimu huu Djigui Diarra anatikisa kichwa kwa kusikitika.
Goli la pili kwa Tabora linafungwa na mchezaji jezi namba 31 Ofa Francis Chikola.
Offen Chikola anafunga magoli mawili matamu kwa Tabora United, mithili ya asali na orin wa Tabora, lakini ni machungu mithili ya mzugwa kwa Djigui Diarra na mashabiki wa Young Africans. Angalia alichokifanya Yacouba Songne, macho yake aliona alipokuwa Offen Chikola. Alipoona Offen Chikola ilikuwa ni ngumu sana kuona screen protector. Ameuweka pabaya, ameusindikiza kwa macho Djigui Diarra. Wanaondoka Tabora, Hilika inawekwa tena mali ndani, bado inanyuza upande wa pili. Oh, goli la tatu! Nelson Munganga anaiandikia Tabora goli la tatu. Ni mangapi uliwahi kuyaona, kuyashuhudia yakakushangaza? Hakuna anayeamini, lakini watakuwepo wanaokubali. Kinachonunisha upande mmoja kinafurahisha upande wa pili. Nelson Munganga anafifisha matumaini ya Young Africans kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Azam Complex,
Goli la tatu kwa Tabora United linafungwa na
katika wakati ambao Young Africans wanatafuta tumaini.
Nelson Munganga.
Nelson Munganga anakwenda kuchoma shuka la matumaini. Kuandika kwa goli la tatu kuna maana kubwa. Aucho, Maxi Nzengeli, Kibabage kwa Prince Dube, Mzize! Wanaweza kukosa alama tatu, lakini si goli katika mchezo huu. Hatimaye Clement Mzize anasema Tabora United hamwezi kuondoka katika uwanja huu bila wananchi kushuhudia goli. Cross nzuri ya Clement Nixon Kibabage ikakutana na umaliziaji mzuri wa Clement Francis Mzize.
Goli la kwanza kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi namba 20 Clement Francis.
Imekataa clean sheet ya Harun Mandanda katika mchezo huu.
Matukio ambayo yalikuwa yametokea jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, kocha Miguel Gamondi alikuwa anaonekana hapo wakati chuma tatu zimekushaingia na muda ndio unakwenda magharibi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ligi kuu ya NBC, Yanga wakipotea mabao 3-1, mechi moja wakiruhusu mabao 3 mbele ya Tabora United. Umeangalia goli la kwanza, la pili mpaka la tatu, mkwaju wa penalty wa Stefan ambao umekosekana akikosa na mlinda mlango Hussein Salum Masalanga akiudaka, lakini pia goli la kufutia machozi katika zile dakika 8 za nyongeza katika mchezo ule wa jana ambao umechezeshwa na mwamuzi Nasoro Mwinchui. Michael Hyera, kiwango cha Tabora United jana kilikuwa ndio kile ama kiliwa surprise mashabiki wa soka kwamba ndio hawa Tabora?
Nafikiri ni kiwango ambacho wao hawajakuwa nacho kwenye kipindi cha hivi karibuni, lakini walikuwa na moments nyingi ambazo zilikuwa na nyakati nzuri kwenye kiwanja, kwenye mechi ambayo wamecheza dhidi ya Young Africans. Kwa maana ya jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, utulivu ambao walikuwa nao, jinsi ambavyo walikuwa sahihi kwenye kufanya baadhi ya matendo ambayo ni muhimu zaidi kwenye mechi ya mpira wa miguu. Unaweza ukawa unawapongeza kwa maana ya kile ambacho walikuwa wanakifanya, hasa pale ambapo walikuwa wanaamua kutengeneza mashambulizi yao na jinsi ambavyo timu pia ilikuwa inazuia kwenye mechi kwa dakika zote 90. Unaitazama Tabora United ambao kwenye eneo la kuzuia walikuwa wako sawa sawa sana, namba ya wachezaji ilikuwa ni kubwa zaidi, lakini kwenye mechi pia wamejaribu kutuonesha kwamba wameweza kuifunga Yanga kwenye mazingira ambayo magoli ambayo yamepatikana yamekuwa ni magoli ambayo yana utofauti hata upatikanaji wake. Kwa maana ya goli la kwanza ukiangalia jinsi ambavyo lilikuwa limefungwa ni goli ambalo niliona sio tu lilikuwa la counter attack, lakini ilikuwa ni goli ambalo limeanza kutengenezwa kuanzia kwenye eneo lao la kuzuia. Licha kwamba unasema ilikuwa ni timu ambayo ungetegemea kuiona ikiwa ni ya pili kiwanjani, lakini unaangalia display yao jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, comfortability ambayo walikuwa nayo kwenye kupasia na kucheza pasi nyingi.
Hivi goli la kwanza wananchi hawajagusa mpira.
Ya goli la kwanza, angalia sehemu ambayo mpira unaanzia kwenye upande wa kulia kabisa mwa uwanja.
Hawajagusa.
Ya tatu hiyo pasi
Mchezaji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne huyu anakuja kugusa hapo. Hii ni pasi ya tano.
ya nne hiyo.
Huyu ni mtu wa tano anagusa mpira.
Hii ya sita.
Anapokuja kuchukua, huyu ni mtu wa sita ambaye anaenda kugusa mpira bila Yanga kuweza kushika mpira. Maanake anayefuata pale ni mtu wa saba, ni huyu.
Huyu Chuku Chuku.
Huyu amegusa mara mbili. Then unaona bado move inaendelea kwa upande wa Tabora United mpaka nafika kwenye mtu wa mwisho. Nafikiri ni watu wachache ambao kugusa ule mpira wa Tabora United.
Yanga hawajagusa mpira huu.
Ya, na ni watu, ndio maana nakwambia waliogusa mpira ni watu wengi zaidi wa Tabora United.
Waliokosa kugusa pengine ni wachache.
Wale waliogusa ule mpira, ambao kugusa ule mpira ni yule ambaye alienda kuomba kule juu.
Pasi 10.
Pasi 10.
Pigiwa pasi 10 kabla hajafungwa.
11 hadi goli.
11 si ndio anamalizia Chikola?
Hivi unajua ule mpira jana ukiwa unauangalia tu kwa kawaida hivi ulikuwa huwezi kugundua kama mateso yalikuwa mengi sana. Lakini ukikaa sasa, kwa sababu watu walikuwa wanatazama mpira na pressure. Ukikaa ukirelax hivi wengine sasa leo ndio watajua kwamba kumbe zilipigwa pasi 11 na
Sio ulikuwa unaangalia kama pressure. Sio pressure, yaani mlikuwa mnaangalia mpira kwa upande mmoja.
watu walikuwa wanaangalia mpira kwa upande mmoja Kwa sababu wengi walikuwa hawajui kama mpira hujaguswa na mchezaji wa Yanga mpaka goli.
Yaani hata pasi 11 mpaka goli.
Ndio pasi 11.
Alafu mpira umegusa kwenye area zote, umeanzia kulia, umekuja kwa goalkeeper, umekuja tena pembeni.
Kushoto.
Ila mpishi wa ile goli ni huyu hapa namba 22. Huyu ndo mpishi wa ile goli.
Amegusa mpira mara nyingi sana, ame direct mwelekeo wa mpira uende wapi.
Pale Odongo.
Umeona Munganga pale katikati.
Manyanyaso yalikuwa mengi sana katika ile goli la kwanza.
Angalia anakuja kuingia tena hapo.
Ndio namba 22 mgongoni.
Yaani huyu ndo amehusika kwa asilimia kubwa kwenda kupika ili goli. Na unasifia zaidi kazi nzuri ambayo kaifanya Chikola kwenye mpira wake wa mwisho, sio? Ambao aliamua kutafuta engo ambayo Diarra ilimpa tabu. Angalia Yanga wakiwa kwenye shepu nzuri ya kutafuta kunyang'anya, sio?
Cheza sana mpira.
Wakati wao wanajaribu kunyang'anya, Tabora jana walikuwa bora sana. Yaani to be honest, Tabora jana walikuwa bora sana.
Kwa kuangalia sasa hivi marudio Rashidi au kwa jana ile?
Walikuwa na kazi nzuri sana kazini.
Kwa kuangalia sasa marudio haya.
No, nyinyi sio mnaangalia mpira kwenye upande mmoja. Unajua zinapocheza Simba na Yanga, wengi huwa mnakaa mnaangalia timu moja, yani nini inafanya. Lakini wengine huwa hamwatazami wanafanya kitu gani, si ndio? Na kuna kipindi hizi timu pia zinafanya makosa mengi, lakini kwa sababu mnakuwa tunaangalia sana mechi kwenye upande mmoja, kwa hiyo unakuta unaona kama wapinzani pia kuna muda wanakuwa hawakuwa bora. Lakini Yanga jana walikuwa na siku mbaya sana kazini na haikuwa namna nyingine yoyote, inamtokea kila mtu. Nafikiri ni hali ya timu kubwa kuingia kwenye peak na kukutana na situation kama hizi. Hali kadhalika hata Manchester City sasa hivi tunazungumza ni timu ambayo imepoteza michezo mitatu mfululizo, unaelewa? Lakini mtu mwingine katika fomu ya Manchester City, quality ya wachezaji waliokuwa nao, ni ngumu kuamini kama Manchester City amepoteza mechi tatu mfululizo, sio? Lakini Young Africans wao walikuwa wanaamini iko siku watapoteza mechi, lakini sio kwa daraja la Tabora United.
Yeah, kabisa.
Sasa kwenye mazingira kama hayo, of course unaweza kuelewa situation ya baadhi ya wachezaji ambao kwao ni key player ambao walikosekana na mazingira ambayo walienda kukutana nayo, of course yalikuwa ni mazingira magumu sana, na baadaye kuumia kwa Azizi Andabwile akaendelea kufanya mazingira kuwa magumu zaidi. Na siku moja kabla ya jana nilizungumza kwamba Young Africans kuna kitu wanachokipitia kwenye mazingira ambayo utasifia zaidi safu ya ulinzi, kwa sababu safu ya ushambuliaji imekuwa haifanyi kazi vizuri kuliko safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi imekuwa ikifanya vizuri kwa kulinda kidogo walichokuwa nacho kuliko safu ya ushambuliaji kufanya kilichokuwa bora zaidi katika kutafuta alama tatu. So jana wamekutana na kazi ngumu sana, mazingira magumu yalianza mechi dhidi ya Azam FC, kuondoka kwa Baka kiwanjani na baadaye kuja kufuatia jana tena mazingira yao ambayo
Sawa, lakini hiyo trend ya Yanga watu tulizungumza hapa. Yanga na yani mwendelezo wao, Yanga na Ken Gold, kuja kucheza Yanga na Coastal Union, kuja kucheza Yanga na Singida Big Stars, kuja kucheza Yanga na Azam FC, wanakuja kucheza Yanga na Tabora.
Azam FC na Tabora United.
Hizi mechi tano unaona kabisa mzee mzima kama hiki ambacho kimetokea jana kama kilikuwa kinakaribia, si ndio Michael Hyera?
Ya, nafikiri kuna vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa vilionyesha dalili ya kupungua kwenye kile ambacho Yanga alikuwa anaweza kukifanya kiwanjani, lakini unachojaribu kuelewa pia ni kwamba kwenye mechi hii ambayo amecheza dhidi ya Tabora United, kwanza kukosekana kwa wale wachezaji ambao ni muhimili kwenye eneo la kiulinzi ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kwa namna yote kilitakiwa tukiwatesa Young Africans, kwa sababu kwenye eneo la kiulinzi la Young Africans mara nyingi amekuwa akitumika Job pamoja na Ibrahim Bacca ambao ndio ambao ni wanacheza zaidi kwenye hilo eneo.
Ibrahim Abdallah.
Lakini kumbuka pia kwenye hilo eneo la kiulinzi waliokosa walinzi wao wawili wa pembeni ambao ndio wanapata nafasi ya kucheza mara nyingi zaidi, Boka pamoja na Yao Kouassi.
Ya kwasi.
Maana yake ni kwamba kwenye ile safu ya kiulinzi ule mstari ulikuwa tayari umeshavurugwa kwa kiasi kikubwa. Bad luck kwenye mechi pia anaenda kucheza mtu ambaye alikuwa amemswitch kuja kucheza kwenye eneo la kiulinzi ambaye ni Azizi Andabwile, anapata pia majeraha mapema tu kabla ya dakika ya 10. Maana yake ni kwamba huyu pia unaenda kumkosa kwenye mechi. Automatically mpango wa kiuzuiaji wa timu ulikuwa umeshafeli kwa kiasi kikubwa, kuwa na wachezaji ambao sio wenye tabia ya kukaba kwenye hilo eneo. Kilichobakia ni introduction ya Sure Boy kwenye eneo la kiungo, then mdrop Khalid Aucho ashuke chini kuja kudabo na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sasa kwenye yale mazingira ulikuwa unaangalia mpango wa Yanga kiuchezaji baada ya kuumia kwa Azizi Andabwile, ulikuwa ni mpango ambao kilichokuwa kinafanyika ni Yanga waliamua kupeleka pressure zaidi kwenye lango la Tabora United bila kuchukua tahadhari ya kile ambacho Tabora United wanaweza kufanya kwenye kurudisha mashambulizi kwenye lango la Young Africans. Of course unaweza ukawa unaelewa kwenye kile ambacho Yanga walikuwa wanakutana nacho baada ya kukosekana kwa walinzi kwenye eneo lao la kuzuia, kwa maana baada ya kuumia pia na Azizi Andabwile, unachojaribu kukiwaza ni kwamba Yanga walikuwa wanaona pengine katika zile njia mbili ambazo unaweza ukazifanya kwa ajili ya kudominate match, njia ya kwanza ni kuwashambulia zaidi wapinzani wako ili wasipate muda mwingi wa kuja kushambulia kwenye lango lako, kitu ambacho Yanga walikifanya kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Ulikuwa unaona muda mwingi Yanga alikuwa anaenda kushambulia lango la Tabora United.
Tabora
Namba ya wachezaji ambao walikuwa wanaenda kushambulia ilikuwa ni kubwa zaidi.
ilikuwa wengi eh.
Lakini kwenye hizo option ambazo Yanga alikuwa anaweza kuzifanya zilikuwa ni option mbili ambazo angeweza kuzichagua. Option ya kwanza ni hiyo ya kuwashambulia zaidi wapinzani ili wasipate mwanya wa kutamani kuja kukushambulia. Lakini njia ya pili, kwa sababu unajua una weakness kwenye eneo la kiuzuiaji, kwamba mtu ambaye anacheza kwenye nafasi ya fullback ya kulia ni Dennis Nkane ambaye of course alicheza mechi dhidi ya Singida na alikuwa anaonekana kuwa na kiwango kizuri.
Singida.
Ni kwa sababu ya backup ambayo alikuwa anaipata kwenye eneo la kiulinzi, kiungo cha ulinzi pamoja na wale ambao alikuwa anacheza kwenye eneo la center back. Lakini angalia pia mtu ambaye alikuwa anarudi nyuma kucheza kwenye ile eneo, Hadi ya Ucho. Muangalie pia tabia za kiuchezaji za fullback wa kushoto Nixon Kibabage, ilikuwa ni timu ambayo inaenda kushambulia zaidi. Kwa kama option ya kuto kuwapa nafasi ya kuja kushambulia zaidi ilikuwa ni ngumu, maanake unatakiwa kuja kutengeneza ugumu kwenye eneo lako la kiulinzi.
Okay.
Pengine angeamua kwamba kwa sababu hatuna mtu pase ambaye anaweza akazuia kwa asilimia kubwa kwenye eneo la kulinda, basi tuwe na watu wengi ambao wanaweza kushuka chini kwa ajili ya kusaidia kazi ya uzuiaji, kitu ambacho Yanga hakukifanya kwa maana ya kuchukua hiyo tahadhari ya pili ambayo kimsingi ingeweza kupunguza pengine hatari kwenye lango lao pale ambapo Tabora anakuja kuwashambulia.
Lao.
Wao waliamua kwenda na njia ya kwanza kwamba tuwashambulie zaidi kuliko kuwa na njia ambayo wangeweza kuwa na namba kubwa wachezaji kwenye eneo la kuzuia ambao wangeweza tunasema kama kusitiliana ama kusaishana makosa ambayo mwenzako anaweza akafanya kwenye eneo la kiulinzi, kitu ambacho pengine kingepunguza ile risk ya kupoteza mipira ama kufungwa kwenye mazingira ambayo Yanga alienda kupoteza kwenye mechi.
Tuwashambulie zaidi eh.
Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho kwa Yanga kinaweza kikawa kiliwapa wakati mgumu kwenye kutako hii mechi dhidi ya Tabora United. Lakini ukizungumzia kwenye mwendelezo wa kile ambacho Yanga amekifanya, inawezekana hii ikawa ni mechi ambayo wamekutana na mateso makubwa zaidi kiwanjani, kwa sababu yes, sio kwa msimu huu tu, inawezekana katika misimu mingi kwa siku za hivi karibuni, hii ndio mechi ambayo Yanga amekutana na mateso mengi zaidi kiwanjani.
Katika msimu huu eh?
Kwa nini? Kwa sababu namba ya magoli ambayo amefungwa Yanga kwenye mechi ni namba kubwa ambayo Yanga wajifungwa kwa muda mrefu sasa. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2020 wanafungwa goli 3 dhidi ya Kagera kwenye uwanja wa Uhuru.
Yeah.
Imepita misimu almost 4 hapo.
Na mechi mbili mfululizo na Kagera, aha, magoli matatu.
Yaani kufungwa haya magoli matatu, namba kwanza ya magoli, kufungwa magoli 3 ilikuwa ni msimu wa 2020. Lakini Yanga pia kufungwa mechi mbili mfululizo ulikuwa ni msimu wa 2020 ambapo walifungwa na Kagera, wakaja wakafungwa na Azam FC, ilikuwa ni tarehe 15 na tarehe 18 mwezi Januari. Kwa unaweza kuona ni kipindi kirefu hapa kimepita bila Yanga kuweza kukutana na wakati mgumu wa namna hii ambao pengine unaweza ukawa kuna sehemu unaweza ukawa unajiuliza kwamba changamoto ilikuwa ni nini hasa. Lakini kwenye mechi hii unaweza ukawa unaelewa kile ambacho Tabora United walikifanya, na pengine kuna mpango ambao wao waliingia nao kuona kwamba sehemu yenye weakness kwa upande wa Young Africans ndio sehemu ambayo sisi tunatakiwa kuitumia.
Na nilikuwa najaribu kuangalia lile goli la kwanza ambayo Tabora wamefunga. Rashid alikuwa anamzungumzia mchezaji ambaye amehusika sana kwenye zile pasi,
Yeah.
Pale Olongo,
amegusa mpira mara nyingi sana, anaitwa Chigole Chigonze.
Chigole Chigonze
Chigonze. Okay.
Ndio amehusika sana. Sidhani kama ni sio pro kutoka nje.
Atakuwa pro Chigonze.
Chigonze
Ni pro.
ndio amehusika. Sasa tuangalie magoli yote matatu.
Yes.
Goli lile la kwanza, matukio ambayo yametokea katika mchezo hii ndio harakati ya goli la kwanza ambalo wana amini Tabora United wameweza walifunga.
la kwanza.
Unaona jinsi ambavyo Michael alikuwa anajaribu kuelezea hizo pasi ambazo zinapigwa katika mechi. Huyu hapo Chigole Chigonze.
Yaani umeona namna kuna sehemu ambayo alienda kumfake, sehemu ambayo alienda kumfake Pacome Zouzoua.
Yuko
Ndio ambayo ilitoa direction Ya wao wanaondokaje kwenye lile eneo. Aliondoka vizuri sana. Yaani wakati Yanga kwenye eneo hili walikuwa katika eneo zuri tu la kuzuia mashambulizi.
Na hapa timu kama mbona imesambaa katika kila maeneo vizuri tu.
Sasa hapa umeona hapa umeona hapa kama anaingia ndani akamfeki akachukua akamuina akaingia hapa.
Emmanuel Chileku Chigonze.
Umeona hapa? Umeona mpaka hapo? Yaani mpaka hapo tayari huyu Chigonze alikuwa na option kubwa ya kuupeleka mpira wapi aelekee, kwa sababu nyuma kule kwa kuna Munganga ambaye alikuwa yuko peke yake, alafu kulikuwa kuna wachezaji wengine wawili ambao walikuwa wanampa option ya kumpasia ule mpira, sio?
Bado timu iko balance.
Kwa hiyo namna ambavyo alikuwa na flow, si unanielewa? Ilikuwa ni katika mazingira ambayo yeye binafsi ndio ambayo yalimfanya kuugusa mpira mara nyingi, kwa sababu tayari kuna eneo ambalo alilivuka ilikuwa kama ni sehemu ya kizuizi.
Kwa hiyo hapa Rashidi anataka kusema ili goli la kwanza mfungaji Offen Chikola na Emmanuel Chileku Chigonze. Hawa wawili naweza kusema wamekuwa master zaidi katika kutengeneza ili goli la kwanza.
Utasifia Chikola kwa ubunifu, nguvu na akili kubwa ambayo aliitumia kwenye kutafuta engo ya kupeleka mpira.
Engo.
Unaelewa? Lakini kwenye build up nzima umeona Chigonze ndio kwambia, umeona hiyo option hapo alikuwa nayo. Yaani alikuwa na option zaidi ya mbili mpaka tatu. Alafu akatoa pasi akaingia tena kuiomba tena.
Kaichukua.
Akaenda, umeona pale.
Akatoa nyingine.
Mudathiri akaenda kumgonga, lakini bado akawa ana energy ya kuendelea kusambaza mpira.
Anaondoka.
Angalia Chikola mara alipo na mguu wake wa kushoto, engo aliochagua ikawa ni nzuri zaidi na kazi ikawa ni bora. So huwezi kumlaumu.
Kwa goalkeeper pale inakuwaje? Mipira ya namna ile.
Hamna kitu angeweza kufanya.
Ama kitu.
Yaani huwezi kumlaumu, yes. Yaani sana sana tu kama angelifuata angelitia utamu goli. Umeelewa? Angelifuata angeendelea kulifanya goli kuwa bora zaidi. Kwa sababu angeteseka tu, kwa sababu vyovyote, kwa sababu mpira wa kutafuta engo ambayo mpigaji ambaye anatumia mguu wa kushoto akiupiga eneo lile kipa ukaufuata, ni mara chache sana unaweza
Na kwenye ile build up
Kwa sababu hata siku na Azam Sila yeye alipiga akiwa ndani
kuugusa.
alitafuta engo, lakini alitafuta
kidogo. Akaitafuta engo kule.
Sasa
mbali kabisa. Lakini kwenye hii build up umeona ni wachezaji wawili pekee wa Tabora ambao hawajaugusa mpira. Lakini hawa wachezaji wawili wa Tabora ambao hawajaugusa mpira ndio wachezaji ambao Makambo ameugusa, ni Munganga pamoja
Makambo.
Nelson.
na Chuku. Lakini Munganga na Chuku wakati build up inaanza, yani ukiangalia pasi ya kwanza wakati inaanzishwa kule upande wa kulia mwa uwanja, angalia hii, muangalie Munganga alichokuwa anakifanya pale.
Wanaanzia kule nyuma.
Kama alikuwa anaomba ule mpira, alafu mpira ukawa una move kwenda kwa mlinda mlango.
Alikuwa anauomba mpira, yes.
Wakati unashuka kwa Falia Ondongo huyu anaupata mpira hapa, unaenda kwa Emmanuel hapa chini. Muangalie hapo kisimamisha, unaona hapo. Muangalie pia anachokifanya, option ambayo alikuwa anaitoa Chuku ambaye yupo upande wa kulia mwa mtu mwenye mpira, yule upande wa kulia pale.
Yeah.
Yule ni Morris Chuku ambaye alikuwa anampa pia option. Pasi ikapigwa, huyu akawa na mdeshi. Wakati anaondoka kumdeshi, akawa anarudi tena, akaiweka tena ndani hapo.
Kampita Pacome huyu. Mtukutu Chileku.
Alafu akamrudishia mwenyewe, alafu akawa anaondoka. Maana yake wale wachezaji wawili ambao pia hawakugusa mpira, muangalie pia unaona tena huku yupo Munganga ambaye mwanzoni wakati build up inaanza kule juu, yeye pia alikuwa ameiomba ile pasi.
Aliomba kule.
Lakini huku chini pia wakati pasi ya karibia mwisho inaenda kupigwa, yeye alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao alikuwa ameenda pia kufanya backup kwamba ikishindikana nileteni mimi. Yaani kuna sehemu ambayo mimi nawapa option kwamba nyinyi nendeni, lakini ikishindikana mimi nipo hapo kwa ajili ya kuwapa backup.
Yeah, okay.
Hakugusa mpira wale wachezaji wawili, lakini ndio wachezaji ambao walikuwa wanasababisha ule mpango kuwa mzuri zaidi kwenye kushambulia.
Wawili walikuwa na support ule mpango kwenye nani?
Kwa sababu sio lazima kwenye build up namna hiyo wewe uende, ndio maana nasema sio lazima uguse mpira kwenye kila eneo.
Kila eneo.
Jinsi ambavyo unakimbia, yani zile movement zako zinaweza zikawa zinawapa option wengine kuona jinsi gani ambavyo mnatengeneza shambulizi ambalo lilikuwa ni bora. Kwa hiyo ni moja kati ya build up nyingine ambayo unaweza ukawa unaisifia zaidi.
Okay, hilo ndio goli la kwanza la Tabora, na hakika walikuwa katika mpango madhubuti sana. Na kwa haraka haraka Rashid amesema ukiangalia mpira ule wa jana wakati watu wanatazama walikuwa hawajaweza kunote jinsi ambavyo mpango wa Tabora wa kutafuta goli la kwanza sio wa kubahatisha. Walikuwa wanajua nini wanafanya, na pasi ambazo zimepigwa pasi 11 mpaka Offen Chikola anakwenda kufunga lile goli maridadi kabisa.
Ndio.
Hakubahatisha Tabora, walikuwa katika kile ambacho wanakifanya, wanajua kipi ambacho wanakwenda kumalizia katika lango la wananchi. Hilo ndio goli la kwanza, lakini goli la pili tutakwenda kuangalia jinsi ambavyo pia Tabora walivyowatafuta wananchi na wananchi kuingia katika anga za Tabora na hatimaye kuadhibiwa kwa goli la pili ambalo lilikuwa ni miongoni mwa magoli mazuri pia. Lakini kwanza tuangalie mkwaju wa penalty ambao Yanga walipata kupitia kwa Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Hili tukio la penalty, Rashid, wachezaji unaona wanakwenda kumwambia mwamuzi Nasoro Mwinchui kwamba mimi niliweka mikono nyuma wakati tunaenda kubatwa na Pacome. Ilikuwa 50 kwa 50 hivi, na tafsiri ya Mwinchui, tazama hiyo hapo, Pacome na Andy Bikoko.
Of course kwenye hayo mazingira unaweza kutaka kujaribu kumwelewa Mwanchui nini alikuwa anaona kuelekea kufanya maamuzi ya penalty, lakini light kama angekuwa karibu zaidi na lile tukio nafikiri asingeweza kutoa penalty.
Kwa alikuwa mbali pale Rashid.
Of course unajua Pacome tayari alishaingia, si ndio? Alichokuwa anakifanya yule mlinzi wa Tabora alikuwa anajaribu kumkwepa, lakini kwa kumshinikiza kumgusa Pacome, kumuondolea nini? Kumuondolea utulivu. So unanielewa? Mwinchui akaona kuna mgusano ambao ulikuwa unnecessary, ambao yeye akaona ni bora kuamua mkwaju wa penalty. For me nafikiri ni maoni ya referee, yes, kwa maana ya kuona kwamba kulikuwa kuna disturbing imefanyika katika kumpa utulivu au kumpa advantage mtu ambaye anamiliki mpira.
Referee.
So kwangu mimi wacha niendelee kuliona namna ambavyo lilivyo, so unaelewa, kwa sababu
Kwani mimi hebu mpira.
Hii bwana, kwa namna yote ambavyo mwamuzi alifanya Mwinchui kwenye lile,
Bikoko alichokuwa anafanya unamkataa.
hapana, ile sio kweli.
Ile sio.
Yani of course contact ilikuwepo, yani contact ilikuwepo, yani
Rashid anasema ngoja tu aache kilichotokea. Lakini
Mimi
contact ilikuwepo,
ilikuwepo
yani Mwinchui
lakini yani ni kitu gani ambacho unaweza kusema kinakushawishi zaidi kuweka mkwaju wa penalty? Sasa mimi nilivyokuwa najua ananyosha mkono nikajua anaweka goal kick.
Goal kick, yes.
Yaani mimi nilivyokuwa najua anaweka goal kick.
Hata mimi nilijua anaweka goli. Sababu
Na hata wachezaji wa Tabora
Kwa sababu ile
kwanza hakuna mchezaji
wengine
contact ile pale.
yoyote wa Yanga ambaye alikuwa na tension kwamba ile ni foul.
Kwanza umeona
ile penalty.
Sio penalty, ni foul.
ile touch ya kwanza ambayo alifanya Pacome Zouzoua. Alafu angalia direction ya mpira ambavyo ulikuwa unaenda.
Ushamtoka.
Alafu angalia jinsi ambavyo yeye angeweza kunufaika tena na mpira wa pili kwenye ile eneo.
Ilikuwa ngumu.
Sasa unaona ile touch.
Umeona pale?
Sasa mimi kama defender natakiwa nikuzuie wewe usipate uhuru wa kupiga mpira kwenye yale mazingira. Kwa hiyo contact kwenye football sio kitu ambacho unaweza kukizuia kwenye nyakati zote.
Ipo.
Yaani kuna muda contact zitatokea tu. Lakini hiyo contact inatokea katika mazingira gani? Angekuwa amemzuia, yani kwa mfano yule Pacome wakati ule anauchukua ule mpira, angekuwa kwenye direction let's say ya kufunga goli.
Kwa mikono labda
Unasema amefanyaje? Amezuia possibility ya wewe kufanyaje?
kufunga.
Kuscore. Au ule mpira ungekuwa upo kwenye sehemu ambayo Pacome umiliki 100% kwamba mpira nikitoka nao hapa mimi ninao hapa. Afu yule Bikoko akaenda akafanya ile contact. Ungeweza kumuelewa Mwinchui, lakini kwenye lile tukio au kama unaweka penalty. Yaani ile penalty alivyoikosa unasema malipo yake ndo haya.
Opinion of referee.
Contact kama hizi tumeziona nyingi zinatokea na zimeonekana kuwa za kawaida kwenye
Yeye mwenyewe Pacome kashangaa kwa nini imewekwa penalty.
Alistaajabu pale kwamba
Wewe muone.
Sasa kwa nini asiombe kwamba sio penalty?
Wewe muangalie. Yeye mwenyewe anashangaa, yaani yuko chini wala hatanyoshi mikono, hataki penalty, hataki chochote.
Mimi bana, kusema kweli kwenye tukio hili bana,
Mdasili mwenyewe anashangaa, anamgeukia mwamuzi, unasemaje mwamuzi? Mwamuzi kasema hapa, wakasema kumbe haya.
nimeshasema sana kuhusu marefari
Sababu huwezi
upigaji
machoni.
kukataa kupiga penalty, si mwamuzi kaweka, utachukua utapiga.
na Rashid, penalty ilivyopigwa na Ki Stefan, unaona Masalanga alimsoma
Ki Stefan alitoka mchezoni muda mrefu sana.
katika mechi ya jana.
Yes, kwenye mechi ya jana. Yaani kwa sababu unajua daraja la Kie, tunategemea timu inapokuwa kwenye nyakati ngumu ndipo ambapo wewe unahitaji kuona akili yenye ukomavu kwenda kuamua mechi.
Kutoka kwake.
Unanielewa? Lakini Aziz Ki alichokifanya jana, alikuwa mchezaji alafu akaweka mapenzi makubwa kwenye kile, akaweka hisia kubwa kwenye kutafsiri, kutafuta matokeo pasipo kuihusisha akili kwa kiwango kikubwa. Unanielewa? Lakini light kama Aziz Ki jana angeweza kuiread mechi vizuri. So unanielewa? Angejaribu kubalance uwiano wa matumizi ya akili pamoja na hisia zake kwenye hii mechi. Nafikiri ndo angekuwa mchezaji pekee ambaye angeweza kuibeba mechi katika ustawi ulio timilifu. Manake light kama hii mimi kwanza kukosa penati kwa Aziz Ki sijashangaa.
Kwa nini?
Kwa sababu nimemshuhudia mikwaju mingi akikosa, alafu kwenye staili ile ile ambayo amekuwa akipiga.
Tena.
Kwa hiyo makipa wengi sometime wanakuwa wana note tabia ya mpigaji, mwelekeo wa mpira ambapo huwa anapeleka. Kwa hiyo Masalanga ni miongoni mwa kipa ambao umbile lake pia lilikuwa lina faida kubwa katika kuzuia mpira ambao Aziz Ki aliamua kuuburuza. Light kama Aziz Ki ule mpira angeupiga kwa juu, possibility ya kupata ingekuwa ni kubwa. Lakini mazingira ambayo alipiga kwenye ule mtiririko ambao yeye aliona huu ingekuwa mbali kwa kipa, nafikiri alinufaika nayo. Na advantage ambayo walikuja kuipata Tabora United baada ya pigo lile, Masalanga ni mmoja kati ya magokipa ambao wanarusha mpira kwa nguvu, unakwenda mbali sana.
Yeah, of course.
So unaelewa? Kwa hiyo baada ya ule mpira kurushwa, ulipoenda kudondokea, ulidondoka kwenye baina ya Dennis Nkane na Yacouba Songne.
Kane na
Hebu ndo goli la pili hilo.
Ambayo ndio wakaenda kutengeneza. Tutaenda kuangalia hapa jinsi ambavyo
Kwa sababu baada ya kukosa, unajua ulikuwa ni mpira mmoja kutoka kwa kipa kwenda kwenye eneo ambalo alikuwepo Yacouba Songne.
kwenda kwa
Sasa kwenye namna kwenda kushindana nguvu Dennis Nkane na Yacouba Songne, hapo ndio ulipokwenda kwa mtihani. Lakini ni bahati mbaya, isivyo bahati, ndivyo
isivyo bahati.
Wewe mtu wa BAKITA wewe. Umeona?
Kiswahili sahihi isivyo bahati.
Isivyo bahati, Dennis Nkane namna ambavyo alienda kushindana nguvu na Yacouba Songne, akawa na timing ambayo haikumtosheleza kuweza kupokonya ule mpira. Yacouba Songne akawa amejaribu kutake advantage, akaingia ndani, lakini yes, advantage nzuri kabisa.
Na tutaenda kuangalia goli la pili ilo ambalo wamepata Tabora, goli la pili.
Yaani
Tunajaribu kuchambua tu haya matukio muhimu katika mechi ile ya jana. Huyu ni mkwaju wa penalty. Masalanga alimsoma sana Ki Stefan, na urefu unasaidia.
Yeah.
Alipoenda kulala alienda kuuburuza ule mpira na mkono akauficha. Umeona bwana?
Kaukamata kabisa kwa sababu yani kachukua mali, umeona bana, akanyanyuka akamtazama nani, kwa sababu hawa bado walikuwa kwenye tension kwamba da tumekosaje. Ndio maana nakwambia kwenye situation kama hizi mmoja tu, yani kwa ni huu mpira mmoja kutoka kwa goalkeeper mpaka hapa kwa Masalanga.
Unaona mpira ambao umechezwa hii hapa. Huu umetoka kwa Hussein Masalanga.
Sasa hapa pia utasifia, umeona, utasifia tena utulivu wa nani,
Ni pasi tatu pia.
ya
wa
Offen Chikola.
kubeba
Chikola. Yes, yani first touch ya Chikola ndio ambayo ilimpa option ya kupiga pia kwenye mazingira hayo. Wakati huo kumbuka, goalkeeper alikuwa anarudi kuiweka timu katika hali ya usalama.
Alafu nagundua kitu kingine kwamba magoli ya jana Yanga walikuwa hawagusi mpira. Hii goli la kwanza hakugusa. Hili goli la pili pia hakugusa mpira. Isipokuwa pasi zimepungua. Goli la kwanza pasi 11, goli la pili pasi
hapa
Hii pasi tatu.
3.
yaani maana yake
Yaani hii ilikuwa ni hii kwa sababu ili tukio wakati wanafungwa, wajua baada ya kukosa penalty, umeelewa? Aliyekosa ni mtu ambaye tunamtegemea katika upigaji wa mikwaju wa penalty.
wa penalty
Kwa hiyo alafu ni dakika za mwisho ambayo sasa hizi dakika za mwisho kuelekea half time.
Akili half time
mapumziko.
Kwa hiyo wachezaji wengi wakawa ni kama wanajivuta, unanielewa?
baada ya kukosa penalty.
Baada ya kukosa penalty wakawa wanajivuta. Bahati nzuri game reading ya Masalanga ikawa iko active, akatazama kuna gap mahala akatupia mpira, umeelewa?
Ili tukio na Diarra
Diarra baada ya kuona mpira umepigwa umetoka golini unapigwa sasa.
alikuwa hayuko sawa katika kurudi katika lango.
Umeona?
Kwa sababu hata ile goli angalia Rashid. Alikuwa yani ule utimamu wa 100%
Alikuwa bado hajatulia kwenye eneo lake. Yaani ndio ametoka kwenye mazingira yale amerudi,
Ndio kwa tukio ambalo la kushangaa, Na mahala ambapo mpira umepelekwa pia huwezi kulaumu kwa sababu
kustaajabu ile la kushangaa.
ulikuwa mbali sana.
first touch ya Chikola ndio ambayo ilitafsiri nini ambacho Chikola anaenda kufanya. Na ndio maana mara nyingi wanasema first touch ndio ambayo ina determine utulivu wako,
Utulivu wako.
Ya kabisa.
utaenda utafanya kitu gani kizuri, sio? Kwangu mimi bana, kusema kweli, Tabora jana walikuwa na siku nzuri sana kazini, lakini kilichowapa pia confidence Tabora United ni kukosekana baadhi ya nyota ambao wao wanaamini hawa ni watu ambao, unajua kuna timu ambazo ukikutana nazo unajaribu kutumia hiyo advantage kama mna uwezo wa kunufaika au kutoweza kunufaika, si unanielewa?
Sawa.
Sasa aina ya watu ambao Young Africans waliwakosa tayari kwenye vichwa tu vya wachezaji walikuwa wanaamini kuna fulani na fulani na fulani hayupo, hebu twendeni tukanufaike na haya mapengo, unaelewa?
Wamewakosa jana. Imekuwa ni faida kwa Tabora. Na mapengo haya.
Kwa sababu watu ambao watakuwepo tunajua hawataweza kufanya kazi kwenye ufanisi kama ambavyo hawa wanafanya, sio?
Wale wamekuwa wakifanya. Yeah.
Na ndio maana haya mazingira sometimes Mechi nafikiri hii Tabora walishinda kuanzia kichwani.
Sawa, na goli la tatu ambalo Tabora wamepata, goli ambalo pengine lilihitimisha jana kwa alama tatu na magoli matatu ambayo amewafunga.
Hapa mimi ndo Gamondi alipostaajabisha.
Nelson Munganga, mchezaji wa zamani wa AS Vita Club, kumbuka ni miongoni mwa wachezaji wazoefu wa ligi kuu pale DRC, lakini pia ndani ya kikosi cha AS Vita Club amecheza pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, akina Jacques Mundele Makusu, Nelson Munganga, akina Juma Shaban, miongoni mwa AS Vita ambaye ilikuwa ni kali sana. Anafunga goli la tatu Nelson Munganga, kiungo ambaye ana nguvu na ameshiba kweli kweli. Hili ndio goli la tatu.
Kwa sababu
Ukiangalia goli la tatu pia ni kama stahili ile ya goli la
kabla hili goli halijafungwa, wajua mimi sikuelewa Gamondi alikuwa anawaza nini kwenye kichwa chake, kwa sababu alifanya sabu ambayo binafsi sikuelewa lengo lake hasa lilikuwa ni nini, kwa sababu tayari kwanza alikuwa na watu pungufu ambao wana asili ya ulinzi, si unaelewa?
Kwa sababu gani?
Alafu akaenda kuingiza idadi ya watu ambao wana uwezo mkubwa na kufikiri katika hali ya
Wanashambulia zaidi.
Ya kushambulia.
kushambulia, akijua kabisa kwamba hatutakuwa na mpira sisi muda wote. What if tukipoteza mpira, idadi ya watu zaidi ya watano hawatafukuza huo mpira.
Okay. Itakuwaje?
Angalia alichokuwa nakifanya pale Khalid Aucho. Kwanza alifukuza ule mpira, alafu hakuupata, akafukuza tena kwenye eneo la pili. Unaelewa? Mazingira yakawa magumu. Ule mpira wakati unarudishwa, Munganga anakuja kufunga, hapakuwa na mchezaji wa Yanga wala hapakuwa na dalili ya mchezaji yeyote wa Yanga. Umeona ile eneo?
Munganga alikuwa yuko free, sio? Tena anaomba
Angalia, yaani wamekosea kwanza. Angalia, umeona mazingira? Mwangalie Chama alivyokuwa na jogging kwenda eneo lile. Kwa hiyo manake hata mazingira yenyewe bado hata Munganga asingeunganisha. Angesema tu autulize ule mpira, alafu then afanye hatua ya pili ya kushoot. Still bado angekuwa katika eneo ambayo yuko salama.
Goli ndio kidogo Yanga mchezaji mmoja aligusa mpira. Goli la tatu.
Yani pamoja na umeona nachojaribu kuambia Kidedea.
Aliublock tu mpira.
Yani kwenye hayo mazingira, yani kitu ambacho kipekee goli kufungwa Young Africans, mimi kwangu ni mabadiliko ambayo Gamondi aliyafanya.
Ule mpira aliugusa. Yamechangia, si ndio?
Yani Gamondi mazingira aliyofanya yeye ili goli, nafikiri yeye ndo amechangia, kwa sababu tayari kuingiza offensive minders
Rashidi, ungetaka labda aingie nani mfano? Angeingia Kibwana Shomari, pengine watu wenye sifa ya ulinzi.
tayari nafikiri angeenda kumpa kitu Kibwana, unaelewa? Yani kwa sababu tayari yeye kichwani mwake Gamondi nafikiri aliamini kwamba kwa sababu tayari wanaongoza goli mbili, alafu
Wako nyuma kwa goli mbili. Mpira.
wanamiliki mpira kwa kiwango, kwa asilimia kubwa, aingize watu ambao wataenda kumpa ufanisi katika kumalizia kazi ambayo Young Africans wamekuwa na umiliki wa mpira kwa kiwango kikubwa, sio? Lakini anasahau kwamba toka msimu umeanza hakuna timu ambayo inataka kupishana na Yanga kwenye kiwanja. Ni timu nyingi zinampa nafasi Yanga kumiliki mpira, wao wanakuja kutake advantage makosa machache ambayo watakuwa wanayacommit ili waweze kuyaconvert, sio? Sasa kwenye hiyo tafsiri manake unaona kabisa kwamba Gamondi alipanic kwenye kufanya mabadiliko. Yani tafsiri ya moja kwa moja ambayo Gamondi aliona kwamba nikiingiza idadi kubwa ya washambuliaji wataenda kunipa kilichokuwa bora, nafikiri kwangu haikuwa sahihi. Pengine labda kama angeweza kuopt kumuingiza Mzize, let's say, labda angemuingiza Prince Dube au angemuingiza Baleke, ingeweza kutengeneza balance walau kwenye kile ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini kuingiza watu wote watatu,
Kwenye goli la tatu nilikuwa namwangalia mchezaji mwenye jezi nambari 9 wa Tabora mgongoni. Ile movement ya goli la tatu.
nani yule Ilika?
Jezi nambari 9 mgongoni.
Ndo Starboy, Stailika
Sasa Ilika.
Ilika.
ambaye aligusa huo mpira hapo, pasi moja akaweka juu.
Ambaye alienda kuweka njiani bwana. Alafu Mwamnyeto akazuia.
Ahmadi Hilika.
Yaani
Unaona alikuwa anachachuka wakati ile movie inaanza. Yaani muda wote anautaka tu mpira mpaka anafika pale, japo hajaupata yeye. Lakini mpira unatoka huku mpaka anafika kwenye 18.
yeye aligusa mara moja.
Yaani unaona kama mtu kala ndimu hivi, yani anautaka ule mpira.
Yeye aligusa mpira mmoja kabla goli halijafungwa. Kwa sababu
Aligusa mpira mmoja.
Shughuli ilianzia hapa.
hapo yani
4 dhidi ya 4. Angalia 4 dhidi ya 4.
yeye alianzisha.
Yanga Afrika wakasogea kule kwenye kupokonya mpira kwa watatu, wakasahau watoto wako hapa.
Huyo alikuwa anaita kabisa.
Akafanya kazi nzuri Mwamnyeto, akablock cross ya kwanza. Ya pili sasa tayari hapakuwa na ulinzi wa kujitosheleza kuweza kudisturb.
Ukitaka kuona kuna makosa ya kiuzuiaji ambayo Yanga aliyafanya kwenye ile tukio, angalia Kitendo cha mwisho ambacho Khalid Aucho alikifanya baada ya lile goli kufungwa, ile goli la tatu kufungwa, ni kama alikuwa anaonesha wachezaji kwamba umeona hii space yote, hakuna mtu
Goli la tatu.
Hamna mtu
ambaye anakuja kukaba.
Ase.
Yaani wachezaji wote walikuwa wameenda, kwa sababu kwenye ile tukio Sure Boy alikuwa kama watcher, yani alikuwa kama mwangaliaji.
upande ule.
Ile tukio wakati wanaenda kushambulia, ni kama alikuwa kama mshambuliaji.
Afu Chama anafanya jogging.
Chama anatembea taratibu, anarudi kwenye eneo la kuzuia. Wakati huo mtu pekee ambaye alireact kwenye ile eneo, kwenye eneo la kuzuia alikuwa ni mlinzi pekee ambaye alikuwa kwenye mechi. Yaani kwenye ile tukio mlinzi pekee ambaye alikuwa pale Bakari
Bakari.
Bakari ambaye alifanikiwa tukio la kwanza.
Nondo. Bakari ambaye alifanikiwa. Yaani Bakari peke yake ndiye ambaye alifanya tukio la kiuzuiaji pale. Mwangalia Khalid Aucho hapa baada ya ile tukio.
Baada ya goli kufungwa yeye.
Yes, baada ya ile goli kufungwa, utaangalia Khalid Aucho ambacho alikuwa anaonesha, maana yake ndio alikuwa shuhuda wa mwisho pale.
Sasa mbona tuonyeshe Alidi
Sasa baada ya hapo ukimwangalia Khalid Aucho ni kama alikuwa anaonesha kwamba kuna space hapa kubwa ambayo ipo, yani kuna space kubwa ambayo ilibakia huku chini ambayo haikuwa na mtu.
Hapa hapa, umeona hapo hapo, umeona hapo.
Angalia huku anakokimbia Chikola, jezi namba 31 huku chini, hakuna mtu ambaye alikuwa anapata.
Hapo.
Pengine unaweza kusema umeona wale watu wote wameenda
Hapo umeona hapo. Au ni wanne dhidi ya wanne.
huyu yuko
concentrate kwenye
Kwanza hao ni wanne dhidi ya wanne.
sahihi.
Umeelewa? Au ni wanne dhidi ya wanne.
Wanne.
Ule mpira ulivyokuwa unaendelea kule, wachezaji wa Yanga Africa wakaenda wachezaji watatu.
Sasa Yanga wachezaji wote wanne wanafokasi na mtu mmoja.
She, dakika ngapi hiyo? Angalia pale dakika ngapi?
77.
Dakika 77.
76.
Gamondi kashafanya mabadiliko hajafanya?
Kishafanya hiyo.
Kashafanya, si ndio? Waliobakia huku wote ni offensive minded. Unaelewa? Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni ngumu sana kutafsiri kwamba sisi tunatakiwa tushapoteza mpira, tunatakiwa tutafsiri ili tukio haraka tuje tuwasaidie wenzetu kwenye kiwango ambacho kinapaswa kuweka uwiano sawa.
Kwa hiyo hapo Rashidi, wewe maoni yako ni kwamba Yanga wangekuwa na zaidi ya wachezaji 6 katika ile eneo na sio wanne.
Yes. Na sio wanne, kwa sababu wale watu watatu walienda kufuata kule mpira bado walikuwa kwa sahihi, kwa sababu walikuwa wanaenda kuforce kunyang'anya ule mpira.
Kunyang'anya mpira, yes.
Unaelewa? Tukio la attempt ya kwanza ambayo Stylika alifanikiwa kuweka mpira njiani, sio unaelewa? Mwamnyeto alifanikiwa kublock ule mpira.
Kuzuia.
Sasa baada ya kublock hapa, Stylika akaweka mpira njiani kwenye hiyo half space, si ndio?
Tazama hii hapa.
Akafanikiwa Mwamnyeto kuzuia ule mpira. Tukio la pili ambalo tayari umeona ambao kina Chama sasa wanakuja ni baada ya kutoka picnic. Wanakuja eneo, unaelewa? Na uwezi kuwalaumu ni kwa sababu gani unajua? Ni kutokana na asili ya majukumu ambayo wamekuwa nayo wanayatekeleza kwenye club.
Wanatekeleza.
Si unaelewa? Kwamba haiwafanyi wao kuleta tafsiri ya haraka ya moja kwa moja kwamba tukinyang'anywa mpira sisi tunatakiwa tuende kwenye maeneo ya kuzuia.
Haraka.
Nakumbuka kwenye ile tukio tayari Nixon Kibabage ambaye ndo alikuwa anatakiwa kukava upande wa kushoto ndiye ambaye alihusika kwenye bato ya kwanza ambayo ilitokea wakati Tabora anaanzisha ule mpango wao
Si unaelewa?
Okay.
kushambulia. Maana yake ni kwamba alikuwa tayari ashakuwa chini kule, hawezi tena kunyanyuka kwa haraka kwenda kufuata ule mpira. Kwa hiyo ile shape ya kiuzuiaji na jinsi ambavyo Yanga walizuia kwenye ile tukio, pengine unasema Tabora asingefunga lile goli, wao ndio walitakiwa kujilaumu zaidi
Kwenda kuufuata mpira.
Sana,
kwamba kwa nini
Kujilaumu zaidi kwa
yeah.
hatujatumia hiyo nafasi.
Tabora eh?
Yes.
Rashid, kwa kweli wachezaji wawili ambao walikuwa bora zaidi kwa Tabora jana nani na nani?
Ambao walikuwa bora zaidi. Kwanza nitamsifia Chikola kwa sababu amekuwa na tafsiri na matendo mazuri kiwanjani. Mtu wa pili ni Hussein Masalanga.
Hussein Masalanga na
Na Offen Chikola.
Na open.
Michael Hyera.
Kwangu mimi watu wawili ambao walikuwa bora kwa upande wa Tabora United. Offen Chikola of course ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa bora kwa sababu ya kile ambacho alifanya kwenye uamuzi wa matukio mawili.
Amekifanya.
Lakini kwenye eneo la kuzuia bado Masalanga utampa credit yake, kwa sababu unakumbuka kitendo ambacho alikifanya cha kuzuia ile mkwaju wa penalti.
Nafasi yake.
Maanake Yanga angerudi second half wakiwa na 1-1. Yaani unajaribu kuvuta picha kwamba inarudi second half ni 1-1, unacheza dhidi ya Young Africans, pengine mambo angekuwa ni tofauti.
Pengine mambo yangebadilika.
Lakini pia baada ya hapo, baada tu ya kudaka penalti, yeye ndiye ambaye alianzisha mpango wa kufunga goli la
Yangekuwa tofauti. Alianzisha mpira
La pili.
pili ambalo liliwanyong'onyesha zaidi Young Africans.
la pili. Ina maana miongoni mwa magolikipa ambao wanasoma mchezo kwa haraka.
Yeah, of course.
Wapinzani hawako tayari, hapa hapa tunakwenda kuwaadhibu.
Yeah, of course.
Kwangu mimi kwanza Emmanuel Chileko Chigozi.
Ambaye alikuwa anacheza mlinzi
Uko
Jezi nambari
wa
sahihi.
22.
Uko sahihi kwa sababu ndo alipika mpango mzuri wa goli la
kushoto.
Yani mpango wa goli la kwanza lile unaona kabisa mtu anaita zile moment zile na amefanikiwa na Offen Chikola.
kwanza.
Kwa hiyo jana bwana
Ni Tabora walikuwa bora.
Walikuwa bora, yes.
Yani hakuna,
Na wananchi walikuwa na siku
Lakini pia
na
mbaya vile vile kazini.
tukumbuke kwamba Tabora kocha wao yule walishamuondoa, raia wa Kenya walishamuondoa.
Yanga walikuwa na siku mbaya kazini.
Kwa hiyo inaondolewa na kocha wa makipa.
Hii timu inaongozwa na makocha ambao ni kama wanaishikilia timu.
Kwa hiyo sasa kocha sawa, kocha wa makipa ndo anasikia ndo anaishikilia timu.
Jana nimemwona
Si ule Mkenya
Ameshinda mechi mbili
amna, jana simuona yule kocha wa Kongo
kwa wapi?
tayari, washaanza naye.
yule. Yule Mkongo jana nimeona kwenye benchi ndio alikuwa anaongoza timu.
Alikuwa benchi.
Alikuwa anaongoza timu jana kwenye benchi, au sio?
Basi ndo mechi yake ya kwanza, si ndio? Basi miongoni mwa makocha ambao ndani ya muda mfupi ana madini makubwa sana kwa Tabora.
Hajamtangaza lakini
Bado tujamtangaza.
Bado hawajamtangaza eh? Sawa, na katika msimu huu mechi hizo 10 kwa upande wa Yanga, ushindi michezo 8 hiyo hapo, na kupoteza michezo miwili, amepoteza na Azam na Tabora, sare hakuna, magoli ya kufunga 14, magoli ya kufungwa 4, alama 24, nafasi ya pili. Na mechi 10 za kwanza za msimu uliopita kwa Yanga 2023-24, zile za mwanzo ambazo nimekutajia ni za msimu huu. Mechi 10 za msimu uliopita, mechi 10 ushindi 9, kupoteza 1, sare hakuna, magoli ya kufunga 30, magoli ya kufungwa 6.
Haya matokeo msimu wa mwaka jana. Haya matokeo msimu wa mwaka jana.
Yes, yani ilivyo michezo mpaka walivyofikia mwaka jana katika wakati kama michezo 10 ya mwanzo ushindi 9.
Mechi 10 za mwanzo
Msimu huu ushindi 8.
Walipoteza mechi moja dhidi ya nani?
Walipoteza 1
dhidi ya EF.
Ilikuwa dhidi ya EF.
dhidi ya EF, na mwaka huu wamepoteza 2 dhidi ya Azam na Tabora.
Waliteseka ile mechi.
Na sare zote hawajatoa sare katika michezo 10 iliyopita msimu uliopita na
Hivyo
Na angalia pia hata magoli, magoli alifunga magoli 30 last season.
mwaka huu. Lakini magoli wamefunga 30.
Lakini sasa hivi amefunga magoli 14.
Sasa 14, 14.
Alafu ukifanya pia uwiano kwenye msimu ambao alifunga magoli 30, namba magoli ya kufungwa ilikuwa ni magoli 6.
Magoli 6 ya kufungwa. 6.
Msimu huu timu imefunga magoli 14 pekee mpaka sasa hivi na tayari imesharuhusu magoli 4 kwenye mechi hizo ambazo wamecheza.
Wamefungwa 4. 4.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna namba ambazo zimepungua kwa kiasi kikubwa kwenye kile ambacho watakiwa kipata, lakini unajaribu kuangalia pia hata matokeo kwenye sare ushindi na kupoteza. Unaweza kuona msimu huu amepoteza mechi 2 tayari.
2, yeah.
Tena mbaya zaidi kwenye msimu huu ni kwamba Yanga amepoteza kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu kwake kupoteza. Last season kwenye mechi 15 za nyumbani Yanga kashinda mechi zote
Msimu uliopita eh?
msimu uliopita. Na hiyo mechi ambayo alipoteza hapa, mechi pekee ambayo alipoteza ugenini dhidi
ni kwenye
Ya EF.
ya EF, lakini kwenye uwanja wa nyumbani tayari ameshapoteza mechi 2.
msimu huu kapoteza mechi mbili.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pengine
Nyumbani. Kwani bado yupo? Nyumbani.
Si nyumbani kaza mechi hii iko nyumbani na ile ya Azam iko nyumbani.
kwani kaka kapoteza wapi nyumbani? Mbona nataka ngongo?
Kapoteza? Ama kaja amesema kapoteza PF.
Kapoteza ugenini msimu uliopita Mbarali.
Highland Estate eh?
Msimu huu kapoteza mechi 2 kwenye uwanja wa nyumbani Azam Complex.
Mbarali. Msimu huu.
Au uwanja
Kwani uwanja wa
Kwani
wa nyumbani wa Yanga ni upi?
nyumbani wa Yanga ni wapi?
ile mechi na Azam ile kwa nyumbani.
Ndio
Sio ugenini.
nyumbani.
Alikuwa nyumbani.
Na hii pia nyumbani.
Na hii nyumbani kwa kapoteza mechi mbili nyumbani.
Sio shazoleka kwa Uhuru au Benjamin ndio nyumbani. Kumbe Azam Complex nyumbani.
Ngongo.
Kwa hiyo manake hiyo idadi tu ya idadi ya magoli waliofunga na idadi ambayo magoli wameruhusu ya mwaka jana na mwaka huu imekuwa ni tofauti. Na of course hii changamoto ilikuwa lazima itokee tu.
Itokee eh?
Ya, kwa sababu mwaka jana zile 5-5 ambazo walikuwa wanawapa wenzao, lakini msimu huu isingekuwa hivyo kwa sababu
Kwani msimu hawajafunga hata mechi moja goli 5?
Hakuna. Hamna timu kwenye ligi kuu, hamna timu ambayo imechukua hata.
kaka goli lao moja tu unaona jasho linavyowatoka. Wameenda kucheza na timu ambayo tunaamini ndio timu dhaifu kuliko timu zote ligi kuu, ambayo ni Ken Gold.
Hawajafunga goli 5.
Ikawa 1-0.
Na ilikuwa chup chup Ken Gold waende kusawazisha ile mechi.
Yanga walipata ushindi goli 1.
Mechi ambayo msimu Yanga amefunga magoli mengi ni dhidi ya Pamba ambaye alifunga magoli 4.
Shinda goli moja.
4.
Yeah. Sasa hebu angalia katika hayo mazingira. Manake kuna endurance. Mimi unajua mimi bado nitaendelea kusisitiza hapa.
Yeah.
Endurance ya wachezaji wa Young Africans imeshuka, imepungua. Lakini unaweza ukawa unaitem tu Young Africans kwenye jina na ukubwa na historia ya matokeo, performance ambayo walikuwa nayo mwaka jana, mwaka juzi, lakini ni uhalisia endurance ya wachezaji wa Young Africans imeshuka kwa kiwango kikubwa.
Sio kwamba nguvu walikuwa wanatumia fatiki wakati mwingine umetumia sasa matokeo yake ndio yanapatikana msimu
Si ndio mwaka jana nguvu kubwa ambayo walikuwa wanaitumia? Yeah, kwa msimu huu sasa matokeo yake ndo haya msimu huu. Yaani Young Africans kwenye kutafuta uwiano wa kufunga na kufungwa, unaona kuna mazingira ambayo yanawafanya wanaingia katika nyakati ngumu sana kutafuta matokeo.
huu.
Wachezaji yani wale ambao unawaona walikuwa wakikimbia kilomita nyingi kiwanjani, Kina Nzengeli, Pacome, Azizi, unaelewa? Unaona zile movement ni kama zinapungua. Yaani wakina Mudathi, unaona kuna vitu vinapungua, wale nao ni binadamu. Unaelewa?
Wanachoka.
Wametumika mwaka jana kwa kiwango kile kile. Yaani Yanga walikuwa mwaka jana walikuwa huwezi kuwatofautisha kwenye mechi moja na mechi tatu zinazofuata. Yaani nguvu, speed, tafsiri ya matukio, unaelewa? Ilikuwa inafanana. Na ndio maana zile 5-5 ambazo walikuwa wanawapa wenzao zilikuwa sio bahati mbaya zile. Yaani hata akisema warudiane tena bado wangewapa tena zile zile tano.
Wanapigwa wale
Lakini this season timu imechoka, kwa hiyo timu ni kama inahitaji muda mrefu wa kupumzika.
Ngumu.
Na bahati mbaya timu yao ina wachezaji wengi ambao wanaitwa kwenye timu za taifa.
Timu za taifa, yes.
Bado hayo majukumu ya kwenda kwenye timu za taifa na mataifa ambao wanaenda kuyatumikia yanatafuta tiketi za kwenda wanakwenda kutafuta tiketi za kufuzu.
Na wengi wao wanakwenda kuanza kwenye timu za taifa. Kwa hiyo unakuta
Kwa hiyo bado miili yao inaendelea kutumika tena mara mbili zaidi. Wakirudi wanakutana na fixture ambayo wanatakiwa kuifanya Young Africans kuitengeneza status ya timu yao kuwa katika mazingira yale yale.
Ni ngumu tena kuangalia.
Unaona mechi zingine za ligi kuu Yanga kuendelea kupoteza.
So unaelewa? Alafu mwalimu pia anaogopa kufanya rotation, unaelewa?
Rotation, yeah.
Kwa sababu ya demand ya mashabiki. Yaani kipindi ambapo unahitaji kumtumia let's say Dennis Nkane umweke nje ya Okwasi, unafikiria akifanya kosa huyu, unaelewa?
Mwalimu ndo unapewa lawama.
Kipindi ambapo unatakiwa kumpa nafasi Komen, unaelewa? Diarra yuko fit akae nje, umpe nafasi Komen, unafikiria ikatokea Komen akafanya kosa, manake hawa mashabiki hawatanielewa.
Mtihani unakuja kwake.
Sasa kuna hofu ambayo Gamondi anaitengeneza ambayo inaanza kumletea madhara taratibu kwa wachezaji ambao wanawategemea.
Sawa Rashid. Sawa. Na tulikuwa tunajaribu kutazama katika sehemu ya kwanza au mchezo wa ligi kuu ya NBC, na umeona jinsi ambavyo kilitokea jana pale Chamazi. Tunakwenda kupumzika kidogo, tutarudi.